Yaani wasichana wengi hii tabia tunao. Unamkuta labda una date na mwanaume wako mwenyewe, mambo yake yako vizuri. Mnatoka mwenyewe restaurant na marafiki zako. Mwenyewe ukiona mme wangu huyu ana hela, unamfinyia kihela chake chini, unamwambia baby lipa, ili apate naye heshima ya mwanaume. Sasa wanawake wengine sasa ndo hao unaoshangaa wanakuuliza, wewe inakuwaje mbona unadumu na wanaume mimi sidumu nao? Shoga yangu, unaweza? Unaweza uvumilivu? Unaweza kumtunzia mwanaume siri yake? Mwanaume unakuta kesho anaumwa labda ugonjwa huko chini, labda na mabaka, wewe huyo ushaenda kumwambia shoga yako. Nani atakaa na wewe? Wanaume sasa hivi ndugu yangu wanapenda kunyenyekewa, wanapenda kubembelezwa kama wanawake. Wewe unaweza? Ukisikia kitu kidogo cha mwanaume umeshaenda kukisema. Ukikuta kwenye ukoo wao amesema hivi ushaenda kusema. Wanaume ndugu zanguni wanapenda wanawake ambao wanawabembeleza, wanapenda wanawake wavumilivu, wanapenda wanawake wasikivu. Wanawake sasa hivi wamekuwa ni viburi, sio kama wale wanawake wa zamani. Unakuta mtu mwanaume wake ana hela anamfichia siri, lakini mtu mwanaume ana hela anaenda kumtangaza. Nani atakuoa? Hakuna mwanaume wa hivyo anayetaka hivyo. Jamani wanawake wenzangu, tubadilike. Tuwe kama mama zetu wa zamani. Hem, tuheshimu wanaume zetu, tupende wanaume zetu. Hawana, hem tuwavumilie, tu fight. Ipo siku watapata na sisi watakutupa. Jamani, tubadilike.